Wazo la kuanzisha kliniki tembezi lilikuja kutokana na wananchi walio wengi kukosa huduma za afya kutokana na umbali, gharama za usafiri kufika vituoni kuwa juu, kutokana na umbali wa baadhi ya vijiji kutokuwa na vituo vya kutolea huduma za afya na baadhi ya maeneo kutokupitika kiurahisi hasa wakati wa masika. Kliniki hii itahudumu kata zote 10 ikiwa na lengo la kufika kwenye maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi, ambayo ni vijiji vya Madabadaba, Ipera Asilia, Alabama, Kipenyo, Usangule, Kalengakero, Kiswago, Misegese, Mchangani, Kiwale, Lupunga, Ihowanja na Kilosa Mpepo.
Uwekezaji huu unaotembea wa thamani hii ni sehemu chache unaweza kuona. Malinyi tumebahatika. Sasa tunakabidhi leo gari hili kwenye halmashauri yetu ya Malinyi. Ndugu zangu wataalamu wetu wa halmashauri, wataalamu wa afya, itendeni haki gari hili. Nashukuru sana nchi ya Uswisi kwa namna ambavyo wanashirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania kuhakikisha kwamba hata kile ambacho wanacho wanasapoti serikali yetu kwa huduma hii. Hii huduma hii ni huduma ambayo ingekuwa ni wajibu wetu sisi serikali kama peke yetu sisi wenyewe. Lakini tunapata mtu anatuunga mkono, na anatuunga mkono kwa sababu ameona juhudi kubwa ya serikali inayofanya. Inaunga mkono. Mtu hawezi kuunga mkono, anaona umekaa tu hivi mvivu hufanyi kazi, anakuja kuunga mkono, anakuunga mkono namna gani mkono wako mvivu namna hii?
Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya tunashukuru sana kwa msaada huu. Kwa kweli ni jitihada nzuri, tunaamini kwamba litatuvusha mbali. Tunaamini hili gari tutalitunza na tutalitumia kwa ukamilifu ili liweze kutoa matokeo zaidi. Tuna changamoto kubwa sana ya vifo vya kina mama na watoto, na tumeona kabisa kliniki hii itakuwa kabisa mkombozi katika kutoa elimu, lakini pia katika kutoa na huduma.
Tunatoa ahadi kwa watu wa Solidamed kwamba hili gari halmashauri watalilinda, watalisimamia vizuri na litafanya kazi kama walivyokusudia wao. Hatutofanya tofauti na hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa, basi huu ndio ukombozi na mapambano ya serikali yetu kwenye idara hii ya afya katika kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa katika kupata huduma ambazo zinaweza zikatusaidia sisi sote watu wa Malinyi. Kwa niaba ya baraza la madiwani tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watu wa Solidamed kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono. Mwaka jana mlitusaidia kwenye ujenzi wa vyoo na mfumo wa maji kwenye zahanati zetu. Kwa kweli zahanati zetu zimeboreka vizuri.